Muungano wa walimu KUPPET umeibua wasiwasi kuhusu kupunguzwa kwa bajeti ya mitihani na kukaguliwa na hazina katika utekelezaji unaoendelea wa hatua ya kupunguza matumizi. KUPPET inasema kuwa bajeti iliyopunguzwa kwa miezi mitatu kwa mitihani ya kitaifa inayosimamiwa na Baraza la Kitaifa la Mitihani la Kenya itasababisha changamoto kubwa kuhusu jinsi mitihani hiyo itasimamiwa. Huyu hapa mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi na taarifa hiyo.
Ni miezi 3 tu kabla mtihani na tayari Baraza la Kitaifa la Mitihani halina bajeti. Haya ni kwa mujibu wa wawakilishi wa muungano wa chama cha walimu KUPPET. Katika kikao na wanahabari jijini Nairobi, wawakilishi wa muungano wa KUPPET wameibua wasiwasi wa kupunguzwa kwa bajeti ya mitihani na pia kukaguliwa na hazina ya kitaifa.
I don't know whether the government want to privatize the administration and marking of exams, or they want to administer it online. We are not sure what they are going to do, because right now the Examination Council has no budget. So the examinations lie at the center of education. And education being a public good, we are prevailing upon the government to protect education in this country, because even if they are undertaking austerity measures, education must be prioritized. So we are asking the Treasury and the Minister of Education to move with speed and reinstate the budget for the National Examinations Council, because teachers are not ready to offer services for free. We have been offering services at minimal cost, but we are not ready to offer it for free. Let them reinstate the budget so that the teachers can administer exams and, of course, mark the exams. Otherwise, that is a statement today we are delivering to you.
Swali sasa likisalia jinsi ambavyo mitihani hiyo itasimamiwa kutokana na upungufu wa fedha baada ya kuondolewa na hazina ya kitaifa.
It means that KNEC has got two alternatives. One, either not to administer exams because they don't have the budget to administer exams. It is our business to flag out that. And number two, to surcharge the parents like they used to do before. The position of the union is that we cannot take a step back to the gains that we obtained over the years, where education now is not only paid for, but also exams paid for. And therefore, that is why what we are indicating, that it is very important that as we carry out the austerity measures, we must make sure that education is safeguarded. Not only the Kenya National Examination Council, because exams have to be administered in the next 3 months, but also because education is a unit that generates the future of the country.
Aidha, muungano wa KUPPET umeibua madai ya walimu kutopata matibabu kutoka baadhi ya hospitali, kwani bima ya matibabu wanayopata kutoka kwa serikali haiwafai, huku akitaka tume ya kuajiri walimu TSC pamoja na serikali kushughulikia swala hilo kwa dharura, kwani walimu wanateseka wakati wanapohitaji matibabu kutoka baadhi ya hospitali.
Yes, we have written severally to the Teacher Service Commission of the wanting nature of the medical cover. In fact, we have been grappling with the issues of co-pay, the issues of delays, the issues of generic medicine. But as we were coming out of this, now the entire scheme has collapsed. And so we are asking the government and the Teacher Service Commission to move with speed, because teachers are suffering.
Walimu wa KUPPET katika kaunti ya Embu walikuwa wametoa notisi ya mgomo wa siku 7 kutokana na TSC kushindwa kuwasilisha makato ya malipo yao ya matibabu. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.